Mwalimu, Yanga, kwani wewe uogopi?
Ogopa mwanangu, sasa hivi natembea na vitu viwili.
Vitu gani?
Yes, natembea hii na katiba ya Yanga.
Hii ngoja imeandikwa katiba ya Young Africans Sports Club, maboresho ya mwaka 2021, ndio hii unatembea nayo.
Alafu hapa natembea na kitabu cha historia au kama
Imeandikwa Young Africans Sports Club, klabu yetu, historia yetu.
natembea na vitu vitatu, natembea na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, natembea na Biblia, natembea na hivi. Hivi ndio mwongozo wa kuongoza kwa ajili ya kuzungumza na Tanzania. Bila hivi siwezi kuzungumza. Mambo yote ambayo nataka kutaka wewe, yote yako humu.
Ha?
Ya sasa, yajayo, yanafurahisha, yote yako humu.
Hata kumsajili Clatous Chota Chama mambo ya kumu.
Yako humu. Ukisoma hii hapa vizuri. Sajili za changamoto. Na bahati nzuri hapa nimeona hapa Omar Kaya yuko wapi? Alikuwa hapo Omar Kaya hapa.
Itakuwa katoka mara moja.
Katoka. Omar Kaya alikuwa ni katibu wa Yanga Sports Club. Kama mnakumbuka zamani kidogo, kama mnakumbuka. 2017 alikuwepo katibu wa Yanga 2018. Yeye ndo alimleta Clatous Chama kwa mara ya kwanza katika za Tanzania.
Ila alimleta kwa upande wa Simba.
Omar Kaaya alikuwa ni katibu wa Yanga mwaka 2017 na 18. Anamleta Chama ndani ya Yanga Sports Club chini ya kocha Lwandamina.
Chicken Man.
Lwandamina akasema nitawapa zawadi wana Yanga, ndo akamleta Chama. Tulipishana maslahi tu mwaka 2018. Baada ya masaa mawili ndo Simba Sports Club akamsajili chini ya Patrick Aussems, alikuwa ni kocha wao. Au sasa wewe na Taya Again ndo alikuwepo. Wakamsajili. Baada ya kumsajili hapo akapanda ndege masaa mawili ndo akaenda Uturuki. Simba ilikuwa inafanya kambi Uturuki. Kwa mtu wa kwanza kumleta ardhi ya Tanzania Clatous Chama ni Yanga Sports Club. Kwa hayo
Lakini alikuja kucheza mechi yao ujue, alikuja kwenye kucheza kwenye Simba Day I think, alikuja kucheza mechi dhidi ya Zesco.
sikiliza brother. Mimi nazungumza Chama 2018 anasajiliwa. Analetwa na nani katika ardhi ya Tanzania? Sio Chama, wachezaji ambao unajua wewe. Wakina Kagere kuna ubora wake, ni nani alikuwa anahitaji? Ambao unazungumza wewe Luis Miquissone kuna ubora wake mpaka tunaenda Msumbiji ni nani? Si ndio?
Hivi ni Yanga ya mwalimu?
She, ni Yanga ndo alifanya yote.
Ndio unaniambia yani.
Ndio nakwambia kina Kahata miaka ile.
Francois
Si unanielewa?
mtaalamu wa boli huyu.
Fundi Simba scout yao kopo ni Yanga Sports Club. Yanga akisema namtaka nani? Simba kwa anaenda kutoa kipindi kile tajiri yetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Manji.
Yusuf Mahbub
Yes, ndio alikuwa na changamoto zile ambazo kwa na serikali kama unakumbuka. Si ndio? Kwa tuko na point tunataja wao wanachukua.
Anachukua.
Kwa Simba scout yao kopo ni Yanga Sports Club. Kwa huyo hata Chama mara kwanza.
Kama sasa hivi ambavyo scout yao ni nyinyi.
Si unanielewa sijui?
Yaani kwamba wao wana scout nyinyi mnachukua.
No. Hiyo nimezungumza kipindi cha nyuma. Kwa Chama alivyokuja Yanga, maana yake Chama angetakiwa acheze Yanga Sports Club miaka wa kwanza. Hata Kagere angetakiwa angechezea Yanga Sports Club. Kaata hivyo hivyo. Wachezaji wengi, Luis Miquissone, Konde Boy.
Miquissone naye ndani umemtaja.
Mzee wa wape salamu alienda mpaka Msumbiji. Lakini changamoto ndo zilitukuta kipindi.
Mwalimu hii unapiga pagumu shida, yani unapiga pagumu.
Ndo ukweli. Unajua kitu kimoja, binadamu hawapendi kuambiwa ukweli. Simba hajawahi kuwa na scout ya kujua wachezaji. Baada ya Yanga kuachana na hayo mambo, baada ya Yanga sasa kufanya sasa usajili, sasa kufanya kisirisiri, Simba ndo wana struggle ndani ya miaka hii minne, wana struggle, wanaenda kuokota kota wachezaji.
Mitatu minne.
Huu wanne huu.
Kaka wana Jean Chiazawa the MVP wa Ivory Coast.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna MVP Ivory Coast anayetoka nje ya ASEC. Huyo atakuwa MTN au MPN. Naulia tena.
Kwa hiyo sio MVP.
She MVP anatoka nafasi ya sita klabu yake.
Sikafanya vizuri mchezaji.
Swali zuri sana umesema kafanya.
Vizuri.
Tujiulize ni nani ambao ni uti wa mgongo wa Ivory Coast katika vilabu? Unazungumza Stade Malien? No, Stade Malien Mali. Unazungumza nani ASEC Mimosas, si ndio? Unazungumza Lens, si ndio? Mchezaji maana yake ni nini? Baada ya Yanga Africa kuwasomba wachezaji bora katika klabu ya ASEC, ASEC imeporomoka. Unanielewa? ASEC wamekuwa nafasi ya ngapi msimu huu? Si nafasi ya tatu ligi ya kwao. Anaenda kubeba shirikisho. Miaka mitatu nyuma ASEC ni bingwa kwao. Na miaka mitatu ASEC anatoa MVP.
Baada ya kumchukua Yao Kouassi, baada ya kumchukua Pacome, baada ya kumchukua Stephane Aziz Ki, uti wao wa mgongo wa ASEC umeporomoka. Kwa leo unapozungumza ligi ya Vekosi imeporomoka kwa sababu ambaye anabeba ligi ya Vekosi ni ASEC, na hakuna mchezaji yeyote ambaye ni bora ligi ya Vekosi ambaye acheze ASEC.
Kwa wachezaji wengine wote.
Amekuja kina nani Tapedinho hao. Au shamsahau wa Azam.
Azam we.
Si ndio?
Amekaa muda mfupi tu akaondoka.
Sio ndio mimi nimekwambia ukasema ni MVP, nikamwambia hapana. Huyo kama hata ASEC ambao ni chuo cha mpira, huyo sio mchezaji. Huyo ambao unasema wewe.
Chuo ambacho kimewatoa kina Gine Gine Yaya Toure.
Si unanielewa mwanangu? Mchezaji ligi timu yake nafasi ya 6. Mchezaji tangu kuumbwa kwake hajawahi kucheza national team mechi yote ya kimataifa kubwa, hajawahi kucheza hata kombe la shirikisho hatua ya makundi tangu aumbwe.
Ndio anakuja kucheza na Simba.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ya kwanza, wameenda kuchukua mchezaji ambao ana experience wala exposure. Tafsiri ya pili, ameenda kuchukua mchezaji mdogo. Mchezaji mkubwa anapimwa kwa profile lake aliyofanya, amecheza timu gani? Sio, unanielewa?
Ndio unanielewesha hapa.
Simba wanaenda kuchukua vijeba vilivyoshindikana, havichezi vijeba.
Vijeba watoto.
Simba hajasajili vitoto, wamesajili vijeba.
Joshua Mutale.
Ana miaka 24, lakini ndio amezaliwa mwaka gani?
Ndio tuambie wewe.
Kazaliwa mwaka 90.
Eh?
Kazaliwa mwaka 90.
34 hiyo.
Ana miaka 34, katoa 10. Leo Joshua Mutale mweke hapa mbele, mchukue na Selemani Matola. Wote wanavyowalaza.
Kaka wana striker mrefu.
Shehe, acha hivyo, kuna mtu amesajili, kuna mtu anaitwa Debola, ametoka Mutondo.
Azungi. Fernandez.
Ametoka Mutondo huko ligi ya Zambia. Au sasa wewe? Debola ametoka ligi na timu yake inataka kushuka daraja. Mchezaji ligi ya Zambia imepunguza quality, ligi ya Zambia kwa nafasi ya chini, sio bora. Simba mwaka huu hajasajili mchezaji ambaye mwenye class, ndio maana nimekwambia Simba haiwezi kuvutia. Aidha katika soko kuuza bidhaa au aidha uwanjani, kwa sababu hakuna mchezaji mkubwa. Vichezaji ambavyo vina mitashumta meseta hawezi kwenda kushindana na timu kama Zamalek. Hawezi kwenda kushindana na timu kama RS Berkane ambao ni wabobevu katika mashindano ya shirikisho. Niambie, unamtoa Inonga Baka, beki bora wa Kongo, namba 5, anaweka nje watu kutoka Ufaransa, yeye ndo namba 5. Unaenda kumleta chezaji ambalo hata ligi ya kwao achezi, national team achezi. Wewe una kitimamu. Unaenda kumtoa Clatous Chama, mchezaji bora kwa sasa wa kane barani Afrika.
Wa
Yes, yeah.
mchezaji bora
Wa kane Clatous Chama, Play Store.
karne ya ngapi kwanza?
Skane ya 21. She. Kwa sasa nimezungumza, ukimwacha Aboutrika una ubora wake, mwenye magoli Mohamed Aboutrika, fundi wa mpira kutoka national na timu ya taifa ya Misri, goli 39 CAF Champions League.
Mohamed Aboutrika, fundi wa mali ya Masri. Aliwaambia wazungu, mimi siwezi kuja kwenu, kwa nyinyi ndio mje kwetu.
Ukiachana na huyo, ukiacha na Mputu mwenye magoli 39.
Treso. Mbona unabagua sasa? Mbona unawabagua watu?
Unajua kwa sababu gani? Hawa si hawapo wachezi. Nazungumza ambao sasa hivi anacheza barani Afrika, mwenye kasi ya Chama akiwa na magoli 21 CAF Champions League. Nitajie mchezaji huyo ni yupi ambaye anacheza kwa sasa hivi?
Akiwa na magoli
21 CAF Champions League.
ila hajayafunga kwenu.
Haujajibu swali.
Hajayafunga kwenu Chama.
Na kuambia hivi, sisi tumemsajili. Tumemsajili kwa ajili ya ubora wake huu ambao tumemleta Yanga Sports Club. Nimekwambia nitajie mchezaji gani ukiacha wao ambao wachezi, nitajie katika karne ya 21 namba 10 gani ambaye sasa hivi Afrika mwenye magoli 21 zaidi ya Clatous Chama.